Na mtazamaji, siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia siasa za eneo la Mlima Kenya zikionekana kuchacha ama kuweza kushika moto, na ambapo sasa viongozi mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia siasa za eneo la Mlima Kenya. Na ikumbuke kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba yeye ndiyo kiongozi wa eneo la Mlima Kenya na ambapo yeye ndiye anaongoza viongozi wa eneo hilo katika siasa za eneo hili la Mlima Kenya. Na je, ni ukweli kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anapigwa vita na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya? Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanampiga vita naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na siasa zake katika eneo la Mlima Kenya, na ambapo tuliweza kushuhudia siku za hivi karibuni baadhi ya viongozi walitaka Rais William Ruto aweze kumtema yule ambaye ni naibu wake Rigathi Gachagua ili aweze kumteua kiongozi mwingine awe mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Lakini naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye ndiyo kiongozi wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa amesema kwamba chama ni kimoja tu kule maeneo ya Mlima Kenya, ambapo amesema kwamba chama ni UDA. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanafaa kuweza kutengeneza chama chao ambacho kitakuwa kinatetea maslahi ya eneo la Mlima Kenya, na ambapo wanasema kwamba huenda kama naibu rais Rigathi Gachagua hataweza kutengeneza chama chake, huenda akatemwa nje katika siasa za hapo mbeleni. Lakini Rigathi Gachagua alifunguka na kuweka wazi kwamba chama ni kimoja tu na chama ni UDA, na ambapo aliweka wazi kwamba wao kama wakazi wa eneo la Mlima Kenya bado wako nyuma ya Rais William Ruto hadi mwaka 2032. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kuna njama ya Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa eneo la Mlima Kenya kuweza kuunda chama kingine, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?